Mwisho kabisa leo nimalizie kitu kimoja. Unajua kwenye huku ambako tunafikisha kuna watu mbalimbali katika Uislamu. Sasa hivi kuna Waislamu ambao wao wamebezi katika fiqhi, katika ufikishaji wao na ufundishaji wao. Sasa nitoe angalizo kidogo. Kitu ambacho sisi tunakifikisha hakipo katika mrengo wa fiqhi, huwezi kukipata katika fiqhi. Kitu ambacho sisi tunakifikisha ni kitu ambacho msingi wake ni zile nguzo sita za imani. Tunafahamiana? Kitu ambacho sisi tunakifikisha mfano wake kwenye Suratul Kahfi, Allah ametupa kisa cha mja wake Khidri na Nabii Musa alayhi salam. Sasa unaona msimamo ambao au njia ambao alikuwa akiipita Khidri alayhi salam, basi ile njia ndo mfano wa njia ambayo sisi tunaitumia katika ufikishaji wetu, njia ya imani, njia ya thaawil au tunasema thaawil, kufikiria, kuisoma Qur'ani na maelezo yake, kisha kutafakari nje ya pale. Na katika kutafakari huku sisi hatutumii ufahamu wa marehemu. Ndio tofauti yetu sisi na baadhi ya watu wa fiqh. Sisi tunawasikiliza, tunasoma Qur'ani, tunasoma hadithi, tunasoma pia maelezo baadhi ya rai za maulama na wanawazuoni, lakini katika kutafakari kwetu hatutumii fahamu za maiti. Inapobidi kutumia, basi tunatumia marehemu zetu ambao wametangulia katika maulama ambao walitoa fahamu nzuri katika jambo ambalo huenda wakati huo tunalifikiria. Kama ilivyokuwa kwa Khidri, mfano alivyokuwa anafikisha, alikuwa ni mtu ambaye amesoma kitabu cha Allah, kapewa vitu na Allah vya kielimu, akavifanyia tafiti na akawa amevipata kufahamu maana yake kwa undani, ambayo hiyo maana aliyoipata hakuna ambaye anaifahamu kwamba yeye kapewa neema na Allah. Kwa sababu tufahamu kitu kimoja, ufahamu ndugu zangu ni riziki, kama ilivyokuwa riziki za utajiri, afya na zinginezo. Kawaida kwenye riziki ya utajiri watu hawalingani, hali kadhalika kwenye afya pia watu hawalingani. Kuna ambaye mgonjwa, kuna ambaye mzima, kuna tajiri mwenye wasaa mkubwa, kuna tajiri ana wasaa mdogo, na kuna masikini na kuna fukara. Kwa hivyo vile vile kwenye riziki Allah sio masikini kwamba anipe mimi bwana zaidi ufahamu ulio sawa na wakwako. Kwa bila ya shaka mimi nitakuwa na wakwangu na Khidri alikuwa na wakwake. Mimi siwezi kufikia ufahamu wa Khidri. Na ndio maana Nabii Musa alayhi salam katika hili ilikuwa ni funzo kwetu sisi pia. Katika kile kisa Nabii Musa alikuwa anawawakilisha watu wa fiqhi wa leo, na Khidri alikuwa anawakilisha watu wa imani wa leo. Shafahamu? Kwa ndio maana tukapewa kile kisa pale, na Allah ametuambia wazi katika sura ya hiyo Sura Kahfi aya nambari 54 kwamba bila shaka tumewafundisha watu humu kwenye Qur'ani kwa mifano, lakini wanadamu ni wabishi kuliko wanaobisha. Yaani ni anawajua waja wake. Hata ninavyoongea hapa wengine hawaelewi. Ni wabishi. Yaani hao Waha wa Kigoma hao tunawaonea bure. Ndugu zangu wa Kigoma tunawaonea bure kabisa. Lakini wanadamu asili yake ni hivyo, kubisha. Hasa sisi ambao tunakifikisha ndugu zangu hakipo katika mrengo wa fiqhi. Kwa hivyo wale watu wa fiqhi tunawashauri waweze wanapokuja hapa wajitoe katika hiyo gamba lao la fiqhi. Otherwise watu block, watoke kwenye peji zetu na waende kwa walimu wao wa fiqhi wakapate kujiburudisha na fiqhi ambao wanaipenda kuisoma. Lakini sisi tupo katika kufikisha kwa mrengo wa, kunajua kwenye Qur'ani kuna aya ambazo ni muhkamati na kuna aya ambazo ni mutashabihati. Sasa sisi tunazungumza zote. Zile ambazo ni muhkamati hazihitaji sana taawil au upembuzi wa ndani sana kuzielewa. Hizi zipo wazi tu, mtazishuhudia tukizungumza kwa uwazi wake, ila huenda mimi nikawa nimefahamu tofauti.
na wewe ulivyofahamishwa au ulivyofahamu. Lakini pia kuna aya ambazo ni mutashabihati, hizi zina utata. Katika kuzielewa unahitajika msaada wa Allah, ambao huo msaada ni nini? Ni nuru. Hii nuru Allah anampa mja wake amtakaye. Shekhe, huna haja kuweka wivu kwamba kwa nini huyu anafahamu mimi sifahamu. Allah anampa hii nuru mja wake amtakaye, na ili kuipata nuru zipo njia nyingi. Mojawapo ni Allah akasema kumwambia mtume wake, waambie wao watu wako wao, atakayesoma Suratu Kahfi siku ya Ijumaa atakuwa ndani ya nuru ya Allah baina ya Ijumaa hiyo mpaka Ijumaa nyingine. Ile nuru ndio inatumika kama msaada, kwa sababu mtu anapokuwa na nuru anaona kwa uwezo wa Allah na anasikia kwa uwezo wa Allah. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, heshimuni mawazo ya muumini, heshimuni mawazo ya muumini, kwa sababu huyo muumini mwenye nuru anaona kwa jicho la Allah na anasikia kwa masikio ambayo Allah kamuongezeni, kampa, kamfungua, yani zaidi ya wewe ambavyo unafahamu. Kwa hivyo katika hizo ayati ambazo ni muhkamati, ambazo ishara zake ziko wazi, usio kashangaa mimi nikaa nimezifahamu tofauti na ulivyozoea, na mimi sikulazimishi uendane na ambacho mimi nakikubali au kukiamini. Kwa hiyo wewe una nafasi kubwa ambaye ndio unanifuatilia na mfuatiliaji wangu. Sikushauri kabisa kufuata kila ambacho mimi nakizungumza humu moja kwa moja, ukakifuata ukakiamini. Na kushauri utafakari na wewe ujiridhishe kwamba unachokiona ni sawa na ni sahihi na kwa mapenzi yako umekiamini. Na pia kwenye zile aya ambazo ni mutashabihati vile vile ambazo zina utata, huenda katika maelezo yetu sisi ikawa ni tofauti na ambavyo umezoea kusikia. Kwa hivyo sikushauri ukanifuata kama vile kondoo, badala yake fanyia tafiti, kama utakikubali sahihi, kikiona kifai sahihi. Kwa hivyo katika maelezo yetu mengi sana ya akhiru zaman kuzungumza habari za Dajjal au Juja wa Maajuj, ya Juja wa Maajuj, sisi ndugu zangu hatupo kwa mujibu, hatuelezi kwa mujibu wa fiqh. Leo dunia nzima unaishuhudia fiqh inafundishwa kwa asilimia kama sio 90 nzima. Fiqh, fiqh, fiqh. Fiqh ndugu zangu ni elimu ya sharia, lakini tauhidi ni elimu ya imani, elimu ya kurutubisha roho. Roho ikirutubishwa manake inaachwa active, inakuwa inaona. Kumbuka kwamba roho ina macho. Hasa ili macho ya roho yawe active, lazima mtu awe na nuru ya Allah. Kwa hivyo lazima mtu atafute nuru kwa hali na mali. Kwa hivyo tauhidi inafufua roho, roho hiyo inaona. Roho ikiona, manake utagundua upo wakati gani na matukio yanayoendelea kutokea ni matukio gani kwa mujibu wa Qur'ani kwa uwazi wake. Fiqh itakufundisha mambo ya kimwili. Katika lugha nyingine tunaweza kusema fiqh ni hardware, alafu tauhidi ni software. Hardware manake ni kitu cha nje hichi, yani ni ili mwili la simu. Alafu software ni hiyo engine ya simu, chipset ya simu au vitu vinginevyo vya ndani. Kwa hivyo mtu anapokuwa anasoma fiqh akalewa huko tu, basi huyu mtu ana hatari zaidi kwa mtu ambaye atakuwa ni body minded, yani mtu ambaye yeye ni kabezi na mambo ya kimwili mwili tu, kimuonekano wa nje, kuona muonekano, kitu ambacho itakuwa ni hatari, kwa sababu fitna za Dajjal zinaenezwa katika muonekano mzuri. Kwa kuna wale watu ambao leo hii wamezikomba na kuzivaa hizo fitna bila kujua, kwa sababu wamebezi katika mambo ya kimwili, kumuonekano muonekano wanaamini. Ndo pale Mtume aliposema Dajjal atakuwa na moto mkono wa kulia na mkono wa kushoto kashika maji. Yule atakayekuwepo wakati huo wa Dajjal aendee auendee ule moto, kwa sababu ule moto ndio maji ya baridi na yale maji ya baridi ndio moto. Alikuwa anamaanisha nini? Fitna za Dajjal kipindi hichi zitakuja na muonekano mzuri, ila uhalisia wake ni tofauti. Kwa yule ambaye ataona fitna hizo, basi anapaswa kuutafuta uhalisia wake, hata kama ni mgumu kiasi gani, kama ule moto, aufuate huo uhalisia wake, asiende kama ng'ombe. Kwa kuwa leo fiqh ndio inayofundishwa sana, ndio maana tunashuhudia hizi habari ndugu zangu hazihubiriwi, kwa sababu hizi habari hazipo kwenye fiqh. Haya mambo huwezi kuyapata katika thanawi au sijui nini nini.
Huwezi kuyapata huko haya masuala ya Dajjal na tunayozungumzia sisi sasa hivi. Wengi katika wazungumzaji wakizungumza huwa tunashuhudia wanazungumza kama vile wako mwaka 600. Wanazungumza kama vile wako mwaka 1000 huko nyuma. Hawatuletei mchanganuo wa kile ambacho wao wamekisoma, watuletee mchanganuo wake kwa wakati wetu. Na hatuwalaumu na hatuwaonee gere wala kuwachukia, bali tunaomba Allah awajalie na wao waweze kuweza kuhama pahala walipo. Ukisoma fiqh unajua namna ya kumtumikia Allah kisharia, lakini ukisoma tauhid inakufanya ujue wazi kwa undani zaidi namna kumtumikia Allah, tena kwa mapenzi zaidi. Ndio maana katika kuteremshwa Uislamu kilichoanza kuhubiriwa ni tauhidi, sio fiqh. Tauhidi ndio ya muhimu zaidi kwa mtu kuanza kufikishiwa kwanza aijue kabla hajaingia katika fiqh, kwa sababu fiqh inakufundisha namna ya sheria, mambo ya kimwili, lakini tauhidi inakufundisha mambo ya ndani. Kwa hivyo hata kwenye fiqh una uwezo wa kusoma mambo ya nje nje tu kumuhusu Allah, lakini tauhidi itakufundisha mambo ya in deep, ndani kabisa ya kumjua Allah. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana kuweza kuishika tauhid. Na ndugu zangu, mpaka hapa sitakuwa na la ziada zaidi ya kukumbusha tena, tunachokifikisha hakipo katika mrengo wa fiqhi, kipo katika mrengo muhimili wa tauhid. Nikatolea mfano tukio la Khidri na Nabiy Musa. Sasa the way ulivyomuona Khidri ndivyo the way ambavyo ule mrengo wake ndio mrengo ambao na sisi tunautumia. Wewe kama ni mtu wa fiqh, na kushauri kaa upande wa Nabiy Musa. Baada ya kuweza kuona Khidri anafanya yale matukio ambayo kibinadamu kimuonekano wa macho ya mwili yalikuwa si sahihi, na baadaye alipokuja kupewa ufafanuzi wa yale matukio yenyewe ningepata muda ningeongea, lakini mimi niongee kidogo, ila hamna, nafikiri wote tunayajua, ambao Khidri aliua, alitoboa jahazi, akaenda kuinua ukuta wa mayatima na kadhalika. Unaona pale kuna sehemu Khidri ameenda akamuua yule kijana. Musa akashangaa, mbona unaua mtu bila nafsi, bila ya hatia? Khidri baadaye akaja akamwambia, yule mtoto tulimuona anawatesa wazazi wake ambao ni waumini, tukaona tumbadilishie. Hivi mtu wa fiqh hapo unamwambia vipi akaelewa? Anambia umetoa wapi dalili? Huyo umesoma wapi hiyo? Kwa mwalimu gani hiyo? Lakini Nabiy Musa alifanyaje? Tunapewa pia funzo kwa watu wa fiqh, tuache jaziba ya dini. Nabiy Musa alikuwa ni msomi mzuri sana wa fiqh na tauhidi, lakini alikuwa anajua sana sheria. Ndio maana akawa na complain kwa matukio yalikuwa yakitokea. Nabii Khidri kaua, Nabiy Musa amecomplain, wewe umeua, kwa nini umeua? Kwa sababu alikuwa ni mbobezi wa fiqh, anajua kisheria ya Taurati kuua nafsi bila ya haki ni kosa. Lakini Khidri alikuwa ni mbobezi wa tauhid. Kwa wakati alichokuwa anakifanya yeye anajua ni nini na hakulazimishi kukubaliana nacho. Kwa baadaye akamwambia, mimi nakupa ufafanuzi wa matukio ambayo niliyafanya ambayo hukuweza kuyastahimilia. Niliua yule mtoto kwa sababu tulitaka tumbadilishe, tumletee mwingine atakayekuwa mbora, kwa sababu yule alikuwa anawasumbua wazazi wake, anawatia katika ukafiri. Leo pia kuna wazazi wanahangaika sana na watoto wao. Mzazi muumini mcha Mungu, lakini mtoto kashakuwa tafarani, anamsumbua, anamtia katika ukafiri. Huyo mtoto angekutana na Khidri huyo angekatwa shingo. Au anasumbua sana, anasumbua wazazi wake. Sasa hii sina maana hiyo ndugu zangu. Sasa kwa watu wa fiqh na shauri wasimame katika mrengo wa Nabiy Musa, kuwa na subira ili wapate katika kipindi hichi wawe na subira, sio papara au jaziba ya dini na mengineo. Ndugu zangu, inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.